Tumekutana na Wanasingida waishio wilaya ya Manyoni. Tunaendeleza jukumu letu la kuhakikisha kwamba mazingira yote yanakuwa safi. Tumekubaliana mkoa wa Singida katika jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu wakati wote unakuwa safi. Kwa hiyo tumekuwa na mwendelezo huu wa ratiba kushambulia yale maeneo ambayo ni ya jumuiya kama hili hapa la stendi, lakini pia kila mwananchi tumemhamasisha pale alipo kwenye biashara yake, kwenye nyumba yake, hakikisha wakati wote panakuwa safi. Faida za usafi watu wote wanazijua. Mandhari nzuri ya maeneo yetu husika, kuvutia wawekezaji, lakini kuzuia magonjwa ya mlipuko. Mimi ninachoweza kuambia wananchi wangu wa Singida kwamba usafi ni ustaarabu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunatekeleza sheria za halmashauri zetu, lakini sheria ya nchi kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu, na muda wote mazingira yako lazima yawe ya safi. Na tunapozungumzia usafi in general, tunasema usafi unaanza na wewe mwenyewe, usafi wa akili, usafi wa mwili, lakini usafi wa mazingira yanayokuzunguka. Kwa hiyo ni zoezi endelevu, pamoja na kwamba tunalifanya kama jumuiya kila mwisho wa mwezi, lakini ni kila siku iendayo kwa Mungu, kila mmoja pale alipo anatakiwa kuhakikisha eneo lake liko safi. Lakini wito mkubwa ni kwa maafisa afya kwamba kuna wengine wanaitikia, lakini kuna wengine hawaitikii. Kwa hiyo sheria zipo, ni kuhakikisha kwamba wanachukua hatua kwa mtu yeyote yule ambaye hajawajibika na kuhakikisha kwamba eneo lake amelisafisha na limekuwa safi.
Suala la usafi kwa halmashauri ya wilaya ya Manyoni ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tumekuwa tukiwahimiza wananchi watoke kushiriki pamoja, kwa sababu usafi ni ustaarabu na ustaarabu unaanza na sisi wenyewe. Kwa hiyo tusitegemee kwamba kuna mtu wa kutufanyia usafi. Usafi ni ustaarabu na ustaarabu unaanza na sisi wenyewe.
Tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu ameweza kutuletea zoezi la usafi ili endelevu ili mazingira ya stendi yawe safi. Tunaomba watu wengine ambao hawajatoka ili tunaomba watoke ili waweze kufanya usafi. Kila mtu anapokuja ajivunie kusema kwamba stendi ya Manyoni huwa ni safi. Kwa hiyo tunashukuru sana.